Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anashibisha. Hey, wacha nikule Bwana. Wewe wewe wewe, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, ni asubuhi iliyo njema ambayo tunakutana na manusura waliookolewa kule upande wa Shakahola, na tutaenda moja kwa moja tuwaulize yale ambayo walikumbana nayo katika kule upande wa Shakahola.
Yes, as you hear me, I can't even talk. I can't even eat. I can only fly like a butterfly, but I don't have wings. Oh, it was very unfortunate and very unconscious. Kama jina kamili naitwa Mluya Jeuri, bila kiburi na sijisifu. Mimi ni mojawapo wa manusura wa Shakahola. Sasa mimi nilianza kufunga mwezi mwaka wa 2018. Nilimeza ile mate ilikuwa kwa mwili yangu mpaka kwa makucha ya mguu ikaisha. Sasa mwili ikabaki imekauka. Nilikuwa natembea kama robot. Shida nilikuwa nalala, nafikiria nimekufa. Ikifika asubuhi naamka bado sijakufa. Namshukuru Mungu kwa sababu serikali yetu iko na mkono mrefu. Ilipata kunyorosha mkono mrefu ikanishika na ikaniokoa. Niko na mwenzangu hapa anaweza waambia yako pia. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Siwezi eleza kwa mengi. Mimi niliingia katika hiyo mambo 2019, mwaka moja baada ya ndugu yangu hapa kuingia, lakini imekuwa shida. Yaani hata chakula nakula lakini siwezi meza. Hey, nakwambia bwana, mate ilikuwa imenitoroka. Hey, yaani nilikuwa sijiwezi. Yaani hata nilikuwa tu siwezi uma hata chapati moja. Chapati moja peke yake wapendwa, singeweza hata kuuma. Nilikuwa yani nimekaa nimejihurumia, kitu kama unga ungeweza kuona. Nilikuwa ninaambiwa ati nitaenda kuona, nitaenda kukutana na Mungu, ati nisikule nikufe niende nikutane na Mungu. Na mimi Mungu yenye nilikuwa nataka ni Mungu mwenye atanifanyia hivi. Mungu, yani hii ndio ufalme mimi nilikuwa nataka. Hii ndio ufalme mimi nilikuwa nataka. Hii ndio nilikuwa napigania. Sikukuwa na kitu ingine. Lakini bado niko pam pam kama nchuku za Western. Naitwa Noisemaker Wangamati MC Flamingo Dr. Roya wa Makunkuni.
Na je, ni ujumbe gani ambao mnaweza wapatia wananchi ambao hawajashiriki katika hii mambo?
Ujumbe ile ambayo nilikuwa nataka nipatie wananchi ni kwamba msitanganywe na watu wanaitwa kama Jehovah Wanyonyi. Msitanganywe na watu wanaitwa ati sijui Yesu wa Tongareni, ati John the Baptist wa Bungoma, ati sijui ho Mackenzie, ho Ezekiel. Wewe kuwa na uhusiano yako mwenyewe na Mungu, msitanganywe. Yesu ni mmoja aliye juu mbinguni, msitanganywe na mtu yeyote. Yesu ni mmoja na ako juu mbinguni, wachana nao wengine. Hao wengine ni watu wa matoito, wanakuja na matoito mingi, wanataka kututakanya wakikula mali yetu na pesa zetu. Msikubali. Ndugu yangu, take over.
Neno la Biblia ilisema kwamba Yesu ndiye njia, mwanzo hadi mwisho. Yesu ndiye njia ya uzima duniani, milele na hadi mbinguni. Huo ndio ujumbe wangu kwa wananchi wenzangu.
Mpenzi msikilizaji, ni asubuhi njema ambayo tunakutana na manusura waliookolewa kutoka katika upande wa Shakahola, na tunaenda moja kwa moja tuwaulize yale ambayo walikumbana nayo kule katika upande wa Shakahola.
Bila kusahau, bila kukosea, kwa majina kamili naitwa Mluya Jeuri, Mluya Kiburi na sijisifu. Mimi ni mmoja wao wa manusura kule Shakahola.
Ila nilipatika juu serikali iko na mkono mrefu, ikanyoosha mkono ikanipata. Sasa nimepatikana na nikapewa chakula. Sasa mimi nafikiria niko mbinguni na niko mahali penye panastahili. Bila shaka, wacha pia mwenzangu aseme kitu hapo.
Kwa majina naitwangwa Noisemaker Itaspinachani. Mimi kusema ukweli nimefunga toka 2019. Nimekuwa tu kwa hii maneno tu. Sasa hata ndo nilikuwa nimechizi, nimepata nguvu. Nikakuja nikajikuta nimejilaza chini. Wakaniokoa. Huko nilikuwa nangoja tu kuona mbinguni, lakini mbinguni yenye mimi mwenyewe nilikuwa nataka. Hii ndio mbinguni yenye mimi nilikuwa nataka.
Na iko sawa kocha. Rudisha hiyo chapati hapo.